Vipi baada ya kupewa wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba la shaka uaminifu wake na ukweli wake ulizidi sana baada ya kuwa yeye ni Rasulullah, kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ukikaa ukafikiri cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima utahisi unatetemeka, lazima utajihisi unasisimka kwamba yeye ni Rasulullah, ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah amemchagua yeye kwamba hawe ni mjumbe wake kwa watu, si cheo cha kawaida. Japo leo imeonekana ni cheo rahisi tu, mtu anaweza kufanya nini, akaamka huko na matatizo yake akajitangaza kwamba yeye ni nini, ni mtume. Lakini sio katika Uislamu, katika hizo dini zingine ambazo hazitambuliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yakulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika kitabu chake Al-Fawaid ukurasa wa 75, anasema maneno yafuatayo, anasema jamaa an-nabiyyu baina taqwa Allahi wa husni al-khuluq. Yani Mtume Muhammad sallam kakusanya kati ya tabia njema na takwa na uchamungu. Na akasema kwa kuwa amekusanya haya mambo mawili, akasema lianna taqwa Allah tuslihu ma baina al-abdi wa baina rabbih, ama uchamungu la shaka unamweka sawa, anakuwa vizuri mja na Mola wake. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa yeye ni mcha Mungu. Wa husnul khuluq, ama husnul khuluq, tabia njema, yuslihu ma bainahu wa baina khalqihi. Husnul khuluq inamsababisha yeye hakae vizuri, kuwe na mahusiano mazuri kati yake na nini, na wanadamu wenzie. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na uchamungu, kwa maana alikuwa na mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa na tabia njema, tabia njema ambayo imemfanya awe na mahusiano mazuri na nini, na binadamu wenzake. Hivyo ndivyo ambavyo ulama hawa wanavyotuelezea rahimahumullah ta'ala. Mwenyezi Mungu awarehemu hawa wakubwa kwa maneno hayo walioyasema. Anasema fataqwa Allah, basi hii taqwa Allah, ucha Mungu, tujibu lahu mahabbatullah, la shakka huu ucha Mungu baada ya kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu unawajibisha kwamba yeye atapendwa tu na Mwenyezi Mungu, lazima atakuwa ni kipenzi cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa husnul khuluq, na tabia njema, yad'u nnasa ila mahabbatihi, la shakka tabia njema itakuwa inawaita watu katika kumpenda yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallam kwa kuwa ni mcha Mungu, basi ucha Mungu ule ulipelekea yeye apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye sio habibullah bali ni khalilullah, ni kipenzi cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akasema katika hadithi zake sallam, anasema lau kuntu muttakhidan khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalilan, lau ningekuwa mimi nataka kufanya rafiki mtu awe rafiki yangu, basi ningemfanya huyo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kuwa ni rafiki yangu. Walakinna sahibukum au walakinna sahibakum, lakini mimi huyu rafiki yenu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajikusudia yeye mwenyewe ni Khalilullah, kwamba yeye ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi rafiki yangu wa kwanza ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napendwa na Allah, na kama ningekuwa nataka kuchagua rafiki basi ningemchagua Abubakar, lakini mimi tayari rafiki wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa Mtume Muhammad sallam, na hii haikataliwi kwamba Abubakar Siddiq hakuwa rafiki yake, kama Mwenyezi Mungu anavyothibitisha na Qur'an, idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, anamwambia rafiki yake usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko katika nini? Yuko pamoja nasi. Kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, la shaka alikuwa yeye ni mpenzi wa Mtume Muhammad, ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad su'ilat ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha an khuluqi an-nabii sallallahu alayhi wasallam.
Mama Aisha ameulizwa kuhusiana na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema kana khuluquhu alqur'ana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabia yake ni nini? Qur'an, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim na riwaya nyingine, Mama Aisha radhiallahu anha ilivyokuja min tariqi Hisham bin Amir qala, anasema ya amira almu'minin, ya umma almu'minin, naam, ya umma almu'minin. Huyu Hisham bin Amir anamwambia Mama Aisha radhiallahu anha, anasema ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, ambini an khuluqi rasulillah. Hawa wakiwa Mtume Muhammad sallam ni mama wa waumini, yani Waislamu hawa ni mama zao. Kwa ukiona mtu anawatukana hawa mama zao, anamtukana mamake, jua huyo ana matatizo, huyo hayuko sawa. Anamwambia ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, ambini an khuluqi rasulillah, nipe habari juu ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio umeishi naye. Faqalat, Mama Aisha akajibu kwa kusema alasta taqra'u alqur'ana, anamuuliza aliyemuuliza, wewe kwani usomi Qur'ani? Qultu bala, akamwambia najua mamangu, kweli mimi nasoma Qur'ani. Qalat, akasema Mama Aisha, inna khuluqa nabiyillahi kana alquran, hakika tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nini? Ni Qur'an. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ulama wanasema wa hadha wasfun shamilun wa jami'un wasafat ummu almu'minina Aisha alfaqiha alalima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ni sifa zilizokusanya, yani zimekusanya sifa zote ambayo Mama Aisha radhiallahu anha anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema usipate tabu kutaka kumjua Mtume, hii angalie Qur'ani utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yuamilu an-nasa bi akhlaqihim, alikuwa haishi na watu, hafanyi muamala na watu kwa tabia zao, bal kana yatahammalu su'a akhlaqihim, bali yeye alikuwa anabeba ubaya wa tabia zao, wa yuamiluhum bi akhlaqihi huwa sallallahu alaihi wasallam, yeye anafanya nao muamala kwa tabia zake yeye. Yani wewe kama ilivyokuwa leo, mtu kamjia mtu kwa matusi anamtukana, basi na yeye anafanya nini? Anarudisha kwa matusi. Hakuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekuja na ugomvi na yeye anakurudisha kwa nini? Kwa ugomvi ule ule. Kama wewe umeleta sijui upepo, mwenzio anakuletea kimbunga. Hakuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuamilu an-nasa bi akhlaqihi la yuamiluhum bi akhlaqihim, alikuwa hawalipizi kwa tabia zao wanazokuja. Sio wale wanasema unavyokuja wewe ndio na mimi nakujibu hivyo hivyo. Na angalia umekujaje. Umekuja unacheka na kuchekea, umekuja vibaya na mimi nakupata huko huko. Hakuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuja kufundisha watu hapa tabia njema. Umirtu, yani bu'ithtu, anasema liutammima makarima al-akhlaq. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa katika ulimwengu huu kuja kutimiza tabia njema. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa haishi na watu kwa tabia zao, bali anaishi na watu kwa tabia zake yeye. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi kwa tabia za Mtume Muhammad. Mtu akikujia na tabia yake usimjibu hivyo hivyo, nenda kwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili yule mtu apate kuongoka. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwat al-iman, Abu Sufyan ambaye alikuwa ni kiongozi wa washirikina na alikuwa adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kusilimu. Huyu Abu Sufyan alisilimu baada ya fathu Makkah. Abu Sufyan ambaye huyu ana watoto wake Muawiya Bin Abi Sufyan. Kadhalika huyu Abu Sufyan ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad aliwahi kuoa mtoto wake mmoja, huyu Abu Sufyan, katika hijra ya mwanzo waliohama masahaba kuelekea wapi? Kule Habash, Ethiopia. Mmoja katika waliohama alikuwa ni mtoto wa Abu Sufyan, sikumbuki jina lake sasa hivi, ni mama wa waumini huyo. Baadaye Mwenyezi Mungu alimjalia akaja kuwa mama wa waumini. Lakini mtoto wa Abu Sufyan alipokwenda kule, mumewe akaritadi, yani mtoto wa mume wa huyo binti wa Abu Sufyan akaritadi kule. Kama unavyojua kuna Ukristo kwa Najashi kule. Alafu baadaye akafariki. Kufariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa ile, akampelekea taarifa Najashi kwamba mimi nataka kumwoa huyo mtoto wa Abu Sufyan. Mtume sallam alikuwa akiwapa watu nafasi zao. Madamu huyu mtoto baba yake mkubwa, na mimi nitamweka nafasi yake inayostahiki. Kwa hiyo Mtume sallam akamwoa yule kwa ajili ya kutangaza dini. Pengine huyu uadui wake utapungua kama nitamwolea binti yake. Mtume sallam alikuwa anafanya dawa, hakuwa akioa kwa starehe. Ndio watu wana wake zake wengi wazee, watu wazima. Siku nitakuja kueleza habari hizi kwa uzuri zaidi. Mwanamke wake alikuwa mdogo, mke wake mdogo ni huyo tu Aisha radhiallahu anha. Alipopeleka taarifa hizi kwa Najashi, katika mtu aliyolipa mahari ya huyo binti wa Abu Sufyan kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Najashi mwenyewe, ndio aliolipa mahari ile. Na aliporudi huyo binti wa Abu Sufyan akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mahari ile aliyolipa nani? An-Najashi. Kwa hiyo akawa ni mkwewe huyu. Sasa wakati huo kabla hajawa, anasimulia huyu Abu Sufyan mwenyewe, anasema anasimulia na anashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallam kwa hakika yeye ana tabia njema sana. Anamwambia Mtume Muhammad sallam, wallahi innaka lakarimun, anasema kwa hakika wewe Muhammad ni mtu mwema sana. Waqad harabtuka fanima muharibi, mimi nilikupiga vita lakini fanima muharibi kunt, wewe ulikuwa ni katika watu bora wenye kupigana vita.